Na kwa kusema hivyo, uniruhusu mtangazaji, siku ya Jumamosi mimi nimeandaa semina ya biashara pale Makumbusho. Sawa, Makumbusho School. Ni kama mwendo wa dakika 2 au dakika 3 kutoka kwenye stendi ya Makumbusho pale. Ukiuliza tu Makumbusho Pre and Primary, kuna jengo kubwa pale jeupe limeandikwa Makumbusho School. Utafika pale. Ni Jumamosi ijayo kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 9 pale Makumbusho. Hakuna kiingilio.
Jumamosi ijayo kwa maana ya ya wiki hii, tarehe 16, okay.
Hii hapa inayokuja tarehe 16 ya wiki hii. Maana bado kama siku 3 hapo. Kuna hiyo semina pale Makumbusho. Ni bure na hakuna kiingilio. Utafika pale utakutana na wafanyabiashara wengine, tunabadilishana mawazo kwa sababu unapotaka kwenda mahali, kuna mtu mmoja alisema ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, ila ukitaka kwenda mbali nenda na wenzio. Wenzio unawapata wapi? Jumamosi watakuwepo pale wenzio. Sawa? Wakushirikishana. Na hata kama unasikia hiki kitu leo kuhusiana na uhuru wa kifedha na ukataka kukutana na watu wenye mawazo chanya.
Ndio.
Kwa sababu ukija kuangalia kiwango cha pesa ambacho sasa hivi unacho au hali ya kimaendeleo ulionayo sasa hivi ni wastani wa watu watano wanaokuzunguka.
Ndio.
Watu watano ambao wanakuzunguka sasa hivi, marafiki zako wale ma best friends zako, ukiwakagua vizuri, anza tu waambie wewe unaingiza kiasi gani cha pesa kwa mwezi, au hata kama hana ile stable income, yani hana kiwango ambacho ni maalum, muulize tu kwa mwezi ile haraka haraka huwa kinaingia kiasi gani, yani ambacho kinapita kwenye mikono yako. Waulize au watu watano, alafu chukua wastani wao. Angalia wewe, ni kuhakikishie hautacheza mbali sana wastani wao kama ndo watu ambao unaspendi nao muda. Kwa hiyo ili kubadili hiyo lazima pia ubadilishe na watu.
Naam.
Watu ambao unajizungushia.